Mbili tatu ndani ya wiki hii kuna video za huyu msanii Menina na Mwijaku zimesambaa sana, video za utupu tunaweza tukasema. Kama mama, kama mwanamke, kama jinsia ya kike, kwa wewe zile video zilivyokufikia, yani umelichukuliaje hili swala?
Ya, na mwanamke inakuwaje unafikia hatua unajirekodi picha za utupu kama hivyo, kiki gani?
Maana
Unajua, ngoja nikwambie kingine kinachowaponza watoto wa kike ni haya makiki yasiokuwa na nini, yasiokuwa na maana, kwa sababu we mwenyewe ni shahidi. Mi naaso na nimeaso sana, nimepitia njia ndefu, lakini Mungu amenifungulia hapa nikofikia, kwa sababu nimetumia njia ndefu. Watu sasa hivi wanataka kutumia njia fupi, na njia fupi kumbuka, ina madhara mengi, na mtu anafanya hivyo, mi naweza kusema ni kiki, labda yeye kuna mtu kamshauri ujinga kwamba ukitoa hiyo labda utakuwa kama mtu fulani alivyotoa, sasa hivi kawa mtu fulani hivi na hivi na hivi. Menina alikuwa na jina, hata kama lilikuwa ni la kawaida, lakini tayari lilikuwa ni jina lipo, umeelewa? Na kwa sasa hivi nani atamthamini eh? Msichana ukishakuwa kwenye hali ya hivyo, unarekodi picha za utupu, unafanya nini, unajizalilisha kiasi kwamba hauna thamani kwa mtu yoyote. Maana hata akikutana na mtu anakuwa anamjua, yani hata akivaa nguo yeye anaonekana tu yu mtupu, si ndio? Kwa hiyo mwisho wa siku kuna makampuni ambayo labda yangemchukua angefanya naye kazi, lakini sidhani kama kuna kampuni ambayo itamchukua mtu ambaye tayari kaishakuwa na maskendo maskendo machafu. Tunaona wenzetu waliofanya vitu vya ajabu sasa hivi wako wapi? Umeona? Kwa hiyo mimi sijapendezwa, alafu nimemfikiria sikumaliza kwa sababu ninavyomuelewa Menina sio rafiki yangu, lakini ni mtu ambaye namjua, na mara ya kwanza kukutana na Menina nilimkuta kwa Winnie. Winnie nadhani unamfahamu na Watanzania watakuwa wanamfahamu kwa sababu sasa hivi ametoa nyimbo yake mpya. Nilikutana naye kwa Winnie. So she's still young. Yani ukiangalia hizi video zinatoka na hivi, yani vitu anavyovifanya na yeye alivyo ni tofauti kabisa. Kwa hiyo ni kuwaomba tu Watanzania radhi, angalie tu atasolve vipi, lakini ndo maji yakishamwagika haiwezi kuzoleka.
DJ Mona, unaweza ukatuambia mambo matano yanayopatikana kwako?
Yeah. Yeah, mimi yani cha kwanza mimi na fake smile. Yeah. Ndio kitu ambacho watu hawakijui. Mimi naweza nikacheka na mtu hata kama nasikia hasira naye, nacheka, yani niko hivyo yani. Nadhani Watanzania hicho kitu hawakijui. Yeah. Kitu cha pili, sipendi kula. Yeah, sipendi kula. Labda sijui ndio maana sinenepi au vipi. Sipendi kula. Alafu kitu cha tatu, napenda watoto. Ya, napenda watoto sana kupitiliza. Hata nikimuona mtoto mwenzangu basi namuonaga kama wa kwangu. Napenda sana watoto sana sana, ndo watu kitu ambacho hakijui pia. Alafu ya nne, nina wivu
Wivu wa mapenzi.
sana. Yaani nina wivu wa mapenzi sana. Yaani sana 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 sana.
Kwa hiyo ukimkuta rafiki kakaa kidogo karibu na bwana shemeji unarusha ngumi.
No, kwanza nakaaje, yani wanaanzaje mpaka wanaanza kukaa karibu, yani asielewi kabisa. Kingine ambacho watu hawakijui, yani sipotezi muda sana kuangalia navaa viatu gani. Yani siwezi kukaa nikapoteza muda eti naangalia navaa viatu gani au nafanyaje, hapana. Viatu vyovyote ninavyoviona mguuni mimi navaa tu.
Nguo,
Nguo naangalia sana. Nguo
makeup, wig.
yani hivyo ndo vya kwangu kabisa.
Afu mara nyingi tunakuona uko karibu na Maimartha wa Jesse, unaenda kufanyiwa makeup kwa Maimartha wa Jesse. Kwa nini awe Maimartha?
Yeah, yani Mai, watu ambao wanamwangalia kwenye TV, kwenye YouTube nini, ni mtu ambaye yani mtu akimwangalia anaweza akamjaji mengi, lakini ni mdada mmoja ambaye ana roho nzuri sana, yani ana roho safi.
Mtazamaji wa Star Extension Media, kama ulivyomsikia DJ Mona, nimepiga naye story mbili tatu, amezungumzia mambo mengi. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Star Extension Media na kutembelea kurasa zetu za kijamii Instagram Star Extension Media, Facebook Star Extension Media. Ulikuwa nami mtangazaji wako Veronica Hilal.